Taarifa ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii ambayo pia sasa hivi ni ya kule Tanzania, kura ambazo pia zinaendelea, vitu mingi tu zinaendelea kufanyika kule Tanzania for first time, vitu ambazo pia inaonekana tu wameweza kujifunza mambo mengi sana kutokana na Wakenya ambao pia wamekuwa wakiendelea kufanya maandamano kuweza kupigania haki zao, kitu ambacho pia Tanzania hivi leo wakipiga kura wanaendelea kuonesha tu vitu ambavyo pia Samia Suluhu Hassan ama rais wao haamini kabisa. Na pia tu inasemekana kufika sasa studio ya msanii Diamond Platnumz imeweza tu kuweza kuvamiwa baada tu ya yeye kuendelea kumpigia Rais Samia Suluhu kura. Yeye tu ni mmoja aliyehusika katika kampeni ya Samia Suluhu Hassan ambaye pia watu wengi tu zaidi wameweza kumkataa kabisa na studio yake Diamond Platnumz. Kwa taarifa ambazo pia zimeweza kutufikia sasa hivi katika Udaku 254, imeweza tu kuweza kuchomwa. Na pia tu msanii Nandy na Billnass inasemekana kwamba pia duka lao limeweza kuchomwa kule Tanzania kwa kuweza kuhusika tu kumsupport Rais Samia Suluhu Hassan kwa maandamano ambao pia ama demonstration ambazo pia zinaendelea sasa hivi kule Tanzania, ambazo pia kuna baadhi ya watu ambao pia wanapinga kupiga kura na wengine tu wakiendelea kupiga kura, kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea kule Tanzania asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Na watu wengi tu zaidi hawako wana expect labda Tanzania kungefika mahali ambapo pia imeweza kufika, kuweza kuonesha tu frustration ama hasira ya kwao kupitia tu maandamano, kwa sababu watu wengi wamezoea Tanzania kila kitu ambacho pia wanafanyiwa na serikali wametulia tu wanakubali, lakini shinikizo ambalo pia liliweza tu kuweza kutoka kwa Wakenya kuwaambia ya kwamba waweze kuchukua ama waweze kujua sheria, waweze kujua sheria ama wasome katiba yao ili waweze kuelewa na kujua haki zao. Imeweza kuwasukuma Watanzania wengi kuweza kujitokeza, kuweza kukataa kuweza kupiga kura na wengine tu wakipiga, lakini inasemekana kuna baadhi ya jeshi wao barabarani kule Tanzania ambao pia wanapokelewa vizuri na watu ambao pia wanaandamana. Lakini kufikia sasa hivi tu duka la msanii mkubwa hapa mkubwa kule Tanzania Diamond Platnumz limeweza kuchomwa na baadhi ya watu ambao pia walikuwa tu wanaandamana, na shughuli nzima ambayo pia inaendelea tu kufuatiliwa karibu kwa karibu sana pale katika mitandao za kijamii. Na uchaguzi wa Tanzania ambao pia umeweza kufuatiliwa ama unafuatiliwa tu sana hapa East Africa na dunia mzima, kwa sababu tayari Samia Suluhu Hassan alikuwa amesema tu ya kwamba yoyote atakayejaribu kuandamana basi atahakikisha kwamba ameweza kushughulikiwa na huenda tu labda ataweza kuhukumiwa kinyongo, na ni issue ambayo pia tunafuatilia kwa karibu zaidi uchaguzi wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunakupatia story ambazo pia zina trend.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskila.
You know what? Yeah, this is it.